Funguka. Naifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Naifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. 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 Nalirukaruka waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia.
Tumboni kwa mama yako tena. Lakini hii kibiblia, maana ya kiroho ni kwamba kuzaliwa mara ya pili ni ile kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unazaliwa unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanaisha na unakuwa kiumbe kipya tena. Yaani unapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaondoa ule uzamani na unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa hujui nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, na ndio maana nimekuja kukueleza kwamba unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa kiumbe kipya. Unaondoka na ile uzamani, ule utenda dhambi, ule uovu, utu wa kale unaondoka, na pia unakuwa kiumbe kipya. Ina maana unaondolewa, unakuwa mtu mpya. Inabadilishwa nafsi yako, roho yako inabadilishwa na unakuwa mtu mwingine tena ambaye hajawahi kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumesoma hii Wakorintho wa pili ule mstari wa 10 na ule mlango wa 5 na ule mstari wa 17. Anasema vivyo hivyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiumbe kipya kwa ulimwengu wa roho ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa umempokea Yesu tayari na wengine bado hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pengine neno hili lilikuwa ni geni masikioni mwako kwamba unatakiwa kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitampa mtumishi aweze kusoma tena neno lingine kutoka kitabu cha Ezekiel. Wale ambao mna Biblia katika simu zenu kubwa tunaweza kwenda pamoja. Ezekiel 36 mstari ule wa 26. Nitampa mtumishi aweze kusoma.
Mstari wa 26. Nalo neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu hapa anasema kwamba atakupa moyo mpya, atatoa moyo wa jiwe ambao uko ndani yako. Unaweza jiuliza kwamba moyo wa jiwe ni moyo wa namna gani? Moyo wa jiwe ni ule uzamani wa dhambi zako, ukatili, hasira na vitu mbalimbali vile vya kale ambavyo vilikuwa ndani yetu. Lakini Yesu anasema kwamba atakupa moyo mpya. Yeye ni Mungu wa roho zote ambazo zinatembea. Sisi wote tumeumbwa na yeye na hakuna jambo gumu ambalo linamshinda yeye, na ndio maana amesema atatoa ule moyo wa jiwe na kukupa moyo mpya. Na ndio maana nimekuambia kichwa cha somo cha leo kinatufundisha kwamba jinsi ya kuzaliwa mara ya pili, yaani ya kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tumesoma katika Ezekiel 36 ule mstari ule wa 26, anasema kwamba yeye anaweza kuitoa ile roho, ule moyo mgumu, ule moyo wa chuma ambao uko ndani yetu, ule ambao ulikuwa mwanzo ulikuwa ndani yako, Yesu anaweza kuitoa na kukufanya kiumbe kipya siku ya leo. Atakuwekea moyo wa nyama, moyo wenye upendo, moyo wa kupendana, kwa sababu hii amri Yesu mwenyewe alitupa, amesema pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili kutoka hii Ezekiel 36 mstari wa 26 unatufundisha kwamba Mungu ameumba roho, kila roho imeumbwa naye, na ule moyo wa nyama ambao yeye anaweza kuweka, na ule moyo mgumu ambao uko ndani yako, Yesu anaweza kubadilisha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema na wamama ambao mko mahali hapa, wa baba pia na vijana wote wa kike na wa kiume, kwamba Yesu anakupenda na ndio maana ametuleta mahali hapa ili upate kusikia neno hili. Bwana Yesu Asifiwe sana. Yesu anaweza kukubadilisha, kubadilisha ule moyo wako, ule moyo mgumu ambao uko ndani yako na kukupa moyo wa nyama, moyo wenye upendo, moyo wa kumtumikia yeye na kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba tuliongozwa na kichwa cha somo kutoka ile Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tumeona kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wale ambao tulikuwa tujaenda pamoja nao, tulisoma Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 17 kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa wa zamani moyo wako, Yesu leo anakupa moyo mpya, kwa sababu wote tupo chini yake, wote tumeumbwa naye, na yeye ana spare zetu zote za miili yetu na roho yetu. Kwa hiyo anaweza kutoa ule moyo wa jiwe ambao uko ndani yako na kukupa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza leo kuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba tulikuwa tunasoma habari za Nikodemu, kwamba Nikodemu naye alikuwa akijiuliza kwamba mtu huyu anawezaje, mtu mzima mzee kama yeye anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Je, arudi tumboni kwa mama yake azaliwe upya? Lakini tumeona kwamba kimwili tunafikiri hivyo, lakini Yesu hakumaanisha hivyo. Alimaanisha kwamba mtu akimkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ya kale yote yanaondoka na anakuwa kiumbe kipya. Anaondolewa ule moyo mgumu ambao ulikuwa ndani yake, ule moyo wa unyama. Tunaona kwamba katika dunia hii kuna unyama mwingi ambao unatendeka, ukatili wa kila namna. Ni kwamba kuna moyo mgumu ambao uko ndani ya huyo mtu mpaka anaweza kutekeleza ukatili wa jinsi hiyo. Lakini Yesu leo anaweza kuondoa huo moyo mgumu ndani yako na kukufanya kuwa kiumbe kipya na kukuwekea moyo wa nyama wa kumjua yeye na kumtumikia yeye katika maisha yake yote. Yesu asifiwe sana. Tumeona katika Ezekiel 36 ule mstari wa 26 kwamba Mungu anasema, Yesu anasema kwamba naye atatoa moyo wa jiwe, naye atatupa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu alituumba sisi na sisi wote viumbe vyake. Kwa hiyo hata ile mioyo migumu ambayo iko ndani yetu, hakuna jambo gumu linalomshinda yeye. Yeye anaweza kubadilisha huo moyo na kuwa moyo wa nyama, na moyo wa kumtumikia yeye, moyo wa kuanguka mbele zake, moyo wa kumtambua yeye kuwa Mungu, Mungu aliyeumba viumbe vyote na dunia na kila kilichomo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. 23. Tunaona kwamba hii nafsi inaishi ndani ya mwili. Mwili ni kama nyumba ambayo inahifadhi hivyo vitu, nafsi na roho. Roho yetu inakaa ndani ya mwili. Mwili wetu umewekwa kama nyumba ambayo inahifadhia vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, so mwili huu tumeambiwa kwamba ni nyumba tu ya hapa duniani ambayo imeubeba nafsi yetu na roho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wako ndio unamkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwili ni nyumba ya roho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii roho ndio ina thamani. Tunatambua kwamba unapokufa huu mwili huwezi kwenda nao mbinguni, utauacha duniani. Roho yako ndio inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo roho yako ndio inayotakiwa kumtambua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza somo moja katika ile Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaelezea habari za Lazaro pamoja na tajiri. Tunaona tajiri katika dunia hii aliishi na mali nyingi, alikuwa mtu mwenye kuvaa kitani safi, mwenye kuvaa mavazi ya zambarau, aliyekuwa akila kwa anasa kwa vitu vyake vyote ambavyo alijitafutia, lakini moyoni mwake hakumjua Mungu ambaye alimpa hizo mali na vitu vyote ambavyo alivimiliki na kula na kusaza. Lakini anasema kwamba kuna habari tena ya Lazaro. Lazaro alikuwa ni mtu masikini ambaye anasema mwili wake, Biblia inavyozungumza kwamba mwili wake ulikuwa na vidonda na mbwa walikuwa wakimlamba. Huyu mtu alikuwa akiketi getini kwa yule tajiri, alikuwa akisubiri kula makombo ya yule tajiri ambaye yeye alikuwa akila na kusaza. Yale mabaki ndio alikuwa akipewa Lazaro na kula. Tunaona kwamba maisha ya tajiri yalikuwa ya kifahari duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa ya kifahari, alikuwa akila chochote anachokitaka. Kama anataka kula mayai, kama anataka kufanya chochote Anaweza, lakini hakumkumbuka Mungu wake. Hakutambua kwamba huu mwili utabaki duniani na roho ina maisha mengine mbinguni. Tunaona kwamba duniani sisi ni wapitaji, sisi sio wakaaji katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo unaweza ukajiuliza katika familia, labda mlizaliwa mlikuwa mpo watu wengi, lakini hakuna wengine hawapo. Ni kwa sababu hiyo unatakiwa kujifunza kwamba sisi ni wapitaji duniani hapa, sisi hatuwezi kukaa, na kuna maisha mengine mbinguni. Na kule mbinguni tunakusoma Biblia anasema kwamba kuna mbinguni pamoja na jehanamu ya moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kwamba hii Biblia inatufundisha katika kile kitabu cha Luka 16 mstari wa 19, ule mstari wa 19 mpaka 31, kwamba inaelezea habari za Lazaro na tajiri. Kwamba Lazaro alipokufa alipokelewa kifuani mwa Ibrahimu, na tajiri alipokufa alipokelewa kule kuzimu, jehanamu ya moto. Lakini tunaona kwamba kule kumbe kuna macho, unaweza kuwaona watu. Kwa sababu gani? Tajiri aliweza kumwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tajiri alikutwa kuzimu kwa sababu ya matendo yake. Yeye alifurahia katika dunia hii na anasa nyingi. Pengine alikuwa na wanawake wengi, pengine alikuwa akilewa, pengine alikuwa akifanya vitu mbalimbali kwa sababu ya kujifurahisha katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba mwili wetu una tamaa, unatamani vitu vingi, unatamani kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuitambue kesho yetu kwamba utakapokufa utaelekea wapi. Labda tuweze kusoma pamoja katika hii Luka 16 mstari wa kuanzia wa 19 mpaka 31. Nitampa mtumishi aweze kusoma, na wewe ambaye una Biblia katika simu yako kubwa tunaweza kusoma pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtumishi.
Luka 16. Hebu nishikie Biblia. Shika tu hapa hapa. Nishike tu.
Haleluya. Tutaenda kusoma Luka sura ya 16 mstari kuanzia 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, unirehemie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu, wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakaanguka mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akienda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka katika wafu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza hizo habari ya tajiri pamoja na Lazaro. Tunaona kwamba anasema tajiri alipata mema duniani na Lazaro alipata mabaya pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule mbinguni tunaona kwamba Lazaro alipokelewa kifuani kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba kule mbinguni, kule kuzimu, tajiri alitazama akamwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu. Na tumeambiwa kuna mbinguni pia kuna jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini matendo ambayo tunayatenda leo ndio atakayetufikisha huko. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapoiona ile mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ukimkataa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukiangalia maisha ya dunia hii, wakati hii dunia itakupeleka katika moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho yako kama nilivyosema, sisi huu mwili ni mwili ambao ni nyumba ya roho. Roho yako ndio inafundishika na mahali hapa ninaposema na wewe. Hiyo roho yako ndio inatakiwa kufundishika. Hiyo roho yako ndio inatakiwa kumkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza habari ya Lazaro kwamba hata kama alikuwa akiteswa, akiteseka, alikuwa na vidonda mwili mzima, alikuwa na shida, wakati mwingine pengine alikuwa analala njaa. Pengine unaposubiria makombo mezani kwa mtu, wakati mwingine usiyapate, unalala njaa. Lakini alikuwa akimtumainia Mungu, alimshukuru akishiba, hata alivyokuwa akiwa na njaa alikuwa akimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tajiri alikuwa akishiba, wakati wa shiba anasema sina shida, analala na miguu juu, anaiweka juu, wakati mwingine anakunja nne, wakati mwingine anafanya vitu vya ajabu, asimtambue Bwana aliyeiumba nafsi yake, aliyeipumzia pumzi ambayo alikuwa akivuta wakati anakula na kusaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimekuja kuwakumbusha mahali hapa kusema na nyinyi wapendwa wenzangu, wa mama, wa baba, vijana wote wa kike na wa kiume, kueleza habari hii kwamba Yesu alikubali kufa na kuteswa pale msalabani kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unatakiwa mkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hii habari sio kwamba ya Lazaro na tajiri. Lazaro na tajiri hawapo sasa, tupo mimi na wewe ambao tuko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi habari za watu wawili, Lazaro na tajiri, zinatufundisha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaambiwa kwamba tusiwe na mali, kwa sababu hata kuna mahali ameandika kwamba asiyefanya kazi na asile. Tumepewa kazi za mikono yetu kufanya ili kupata mahitaji ya familia zetu na ndugu zetu. Lakini wakati huo unatafuta hizo fedha, unatakiwa kumtambua Mungu aliyekuumba wewe, aliyekufanya mpaka leo una pumzi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari inatufundisha kwamba hata kama una mali, unatakiwa mtambue Mungu aliyekupa wewe hivyo vyote, aliyekuumba wewe, aliyekupa pumzi ambayo unaivuta hata sasa ni Mungu mwenyewe. Unatakiwa kumkubali hata kama una mali na hizo vitu vyote, unatakiwa kumkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kukwepa kuzimu na jehanamu ya moto na ule moto wa milele, lazima ukubali kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba tajiri alikuwa akisaza, alikuwa akila juisi wakati wa asubuhi, labda akila na mayai, alikuwa akinywa maji vile anavyohitaji, akitaka ya baridi anakunywa, akitaka ya moto anakunywa. Lakini alipokufa, alivyoelekea katika kule kuzimu, tunaona kwamba vitu hivyo havikuwepo. Alivyotazama, alivyomwona Lazaro katika kifua cha Ibrahimu, alimwambia Ibrahimu, ninaomba umwambie Lazaro achove ncha ya kidole chake, yaani lile tone limburudishe ulimi wake, kwa maana anateseka na ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya kusikitisha sana kwamba wakati wa uhai wake duniani alikuwa akinywa maji, saa nyingine anaweza akanywa lita 10 au akinywa lita 5 au lita 1 wakati anasikia kiu, lakini kwa muda huo aliteseka kwa moto ule moto mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama ambao tunapika jikoni, tunaona kwamba ule moto hata kama kukudondokea au ukishika sufuria ya moto ikakuunguza mahali kidogo, unapiga kelele. Sasa je, huo moto utakuwa una maumivu ya kiasi gani utakapoingia mwili mzima ukaungua kwa huo moto? Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria yale maumivu ambayo unagusa moto kidogo tu ukaungua mahali kidogo, unahisi mwili wote umeungua na roho yako imeungua. Sasa tafakari ule moto wa kuzimu ambao utakuteketeza wewe milele na milele pasipo kufa. Hiyo roho itakuwa ikiungua tu, lakini haiangamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kukumbushana yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaja kuwachosha wala kuwapigia makelele, lakini tumekuja kueleza habari ya huyu mwanaume Yesu Kristo, ambaye yeye ni rafiki wakati wa njaa, rafiki wakati wa shibe, rafiki wakati wa magonjwa, rafiki wakati wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo tunaye. Wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba tuna marafiki wanatukubali wakati wote, lakini pengine una marafiki ambao wapo na wewe wakati ukiwa una fedha tu, ukifilisika hakuna rafiki. Wakati mwingine unaweza ukawa na mume ambaye anakupenda wakati wa uzima tu, lakini ugua hapo unashangaa na kutafutia mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu wetu ni wa upendo. Unapoumwa yuko na wewe, ukiwa mzima yuko na wewe, wakati wote yuko na wewe. Umkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Leo usimkubali Yesu apite. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimesema kwamba hizi habari za Lazaro pamoja na tajiri sio za Lazaro tena na tajiri. Hii habari inatukumbusha mimi na wewe ambao tuko siku hii ya leo, ambao unasikia sauti hii, kwamba hii habari ni yako wewe na mimi hapa ambayo tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Lazaro alipata tabu katika dunia hii, lakini kwa sababu alikuwa akimkiri Yesu katika njia zake zote, katika shibe na njaa alikuwa akimkiri Yesu. Tunaona kwamba alipokelewa kifuani mwa Ibrahimu akapata raha sasa, na yale zile tabu alizokuwa akipata duniani zilikuwa ni kwenda kufarijiwa sasa. Alikuwa akifarijiwa kifuani mwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekueleza kwamba kichwa chetu cha somo kilikuwa ni jinsi ya kuwa kiumbe kipya, namna ya kuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ili uwe kiumbe kipya leo, unatakiwa mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda sana na ndio maana tumekuja mahali hapa. Natamani kwamba kila mmoja wetu siku ile apate kupokelewa naye Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba ule moto wa kuzimu Mungu hakuandaa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ule moto aliandaa kwa ajili ya shetani ambaye aliasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitupenda, na ndio maana hata tunaona kwamba anasema kwamba alijiuliza kwamba nimtume nani. Yesu aliitika akasema, unitume mimi, unitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kutuokoa mimi na wewe. Mungu wetu ni pendo, na yeye ndiye mwanzilishi wa upendo. Alimtoa mwanaye Yesu Kristo afe, ateswe, ateseke ili kuokoa ulimwengu mzima, ili kwamba tusiangamie bali tuwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani mbingu anaijua sana, na yeye ni wa kwanza kuliko wote. Anaijua sana mbingu, anajua uzuri wake, anajua kila kitu ambacho kipo kule, na yeye hataki mtu yoyote apate kuingia katika ule ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anaona yeye ameukosa huo ufalme na ameandaliwa moto wa milele pamoja na malaika zake, naye ndio maana leo anatafuta watu wa kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ametuingiza katika ulevi. Maana Biblia yenyewe inasema walevi na wazinzi na wale wasengenyao hawatauingia ule ufalme wa Mungu. Kile kinyonge hakitauingia ule ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo ninasema na wewe kwamba utamani ule ufalme wa mbingu, usiutamani ule moto wa milele. Nimetolea mfano wa mama ambao tunakaa jikoni na mabinti ambao mnakaa jikoni, kwamba wakati mwingine unakuwa unakoroga pale ukanyanyua chakula, au wakati unapalilia ubwabwa moto ukakudondokea kidogo, au ukaishika hiyo sufuria ya moto ikakuunguza mahali kidogo, jinsi unavyopata maumivu mpaka ndani ya nafsi yako. Je, ule moto wa milele ambao utaingia mwili mzima utaingizwa na ile nafsi, kwamba tunaambiwa kwamba hapa tutakufa, lakini kule mbinguni ile nafsi itakuwa haifi, ila itakuwa ikiteswa milele na milele. Ni moto wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninapenda kuwaeleza wamama, wa baba, vijana wote wa kike na wa kiume kwamba Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana kwamba tunaeleza kwamba ule moto wa jehanamu nimesema kwamba haukuumbwa kwa ajili yetu, uliumbwa kwa ajili ya shetani, lakini shetani hataki kwenda peke yake. Na ndio maana tunaona kwamba tumeletewa uzinzi sasa, tumeletewa magonjwa ya kila aina, tumeletewa ulevi na kila magonjwa ya kila aina ambayo yameletwa duniani. Hayo ni shetani anataka kutuvuna kwa jinsi hiyo, ametuletea ulevi. Lakini je, unapokuwa mlevi wakati mwingine unadhalilika, wakati mwingine ndio unakunywa mapombe makali, anazeeka kabla ya umri wake, na wakati mwingine hata maini yanakosa nguvu kwa sababu ya yale mapombe ambayo anakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tusome neno moja katika Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 22 na ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kinyonge hakitauona ufalme wa Mungu. Wale wasengenyao, wale walevi, wale wapigao ramli, wale wanaotumainia wanadamu hawatauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuhamasisha leo, ninakueleza habari hii. Wewe unaisikia usikie neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hili neno la Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 22 na ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Neno la Mungu linapata kusema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Nitarudia tena, Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Haleluya. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kila mwenye sikio amepata kusikia neno kutoka Kumbukumbu mlango ule wa 22 mstari wa 5. Anasema vivyo hivyo wanawake wasivae mavazi yampasayo mwanaume, na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, mara kwa maana afanyaye hivyo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Neno hili si la kwangu, bali ni Mungu aliyekuumba wewe, aliyekupa pumzi ya uzima, aliyekupa neema na kibali cha kuiona siku ya leo. Anasema afanyaye hivyo ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwamba mwanaume aliumbiwa mavazi yake, aliumba mwanaume, lakini aliumbiwa na vazi lake ambalo alipewa kwamba kama mwanaume apate kulivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanamke pia aliumbwa mwanamke, lakini kuna vazi ambalo alipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu mahali hapa. Neno hili linatukumbusha kwamba tumeona kwamba ni kawaida sasa wanawake kuvaa mavazi, kuvaa suruali. Bwana Yesu asifiwe. Japo hata mimi wakati nazaliwa nimekuta ile suruali, na mimi pia ilikuwa mmoja wao, nilikuwa nikivaa hizo suruali, lakini nilikuwa sijui kama ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa sijui kama ni machukizo mbele za Mungu, nilikuwa nikivaa na nikisifiwa, ninaona kwamba nimependeza.
Napambana.
Na hata ninapotembea na kijiangalia kwenye kioo, ninaona kwamba nimependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikuonye kwamba ni machukizo mbele za Mungu. Wewe mama ambaye unavaa suruali, iwe ni ya kike, japo kwamba zimetoka suruali za kike, lakini hilo vazi alikuwa kwa ajili yetu. Vazi hilo liliumbiwa mwanaume na sisi wanawake tulipewa mavazi yetu. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unavaa suruali, ambaye unavaa vazi la kiume, Bwana anasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 mstari ule wa 5 kwamba afanyaye hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Na hata wanaume ambao mnafanya matendo ya kike, wale ambao mnavaa eleni, wengine mnapaka shedo, wengine mnasuka, sasa afanyaye hivyo anafanya machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba dunia yetu sasa imeharibika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukifanya mambo ya ajabu hata mbele ya watoto wetu, na sasa kumekuwa kuna kizazi ambacho hakina heshima kwa wazazi wao. Lakini ni kwamba sisi wazazi ambao tunapotosha watoto wetu sasa hawana maadili. Wakati mwingine tunalalamika kwamba watoto wetu hawana heshima, lakini sisi ndio tumekuwa chanzo cha kuwapotosha watoto maadili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaweza kujiuliza kwamba wewe umevaa suruali unaona ni kawaida. Je, kutoka hapo ukaenda ukamkuta mjomba wako au babu yako amevaa gauni au sketi, je, litakushangaza? Wakati huo wewe ujishangae kwamba unavaa suruali wakati ni vazi la mwanaume. Wakati mwingine linachora maumbile yako, mtu anapotoka kule anaangalia maumbile yako. Wakati mwingine linakuchora umbile lako, unapotokea kule mtu anakuona, anaona maumbile yako, anaona jinsi nguo ilivyokushika na kunata mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamchukiza Bwana Mungu wako kwa kuvaa mavazi ambayo hayasitiri mwili wenu. Wakati mwingine mnavaa sketi fupi, wakati mwingine mnavaa vitoa viko nje, wakati mwingine unavaa gauni ambayo inaonyesha neti neti mpaka nguo yako ambayo umevaa inaonekana. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Umefanya mangapi kwa muda gani? Wakati umezaliwa mpaka sasa umefanya mengi sana. Lakini jioni ya leo nataka nikueleze kwamba unayefanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Wakati mwingine hizo nguo tunazovaa tunachora maumbile yetu na tunakosa heshima mbele za watu. Wakati mwingine tunalalamika kwamba hatuheshimiwi, lakini kwa sababu ya muonekano wetu ambao tunaonekana nao. Wewe umevaa taiti, wakati mwingine watu